Ni siku yetu ya sita. Kumbuka somo letu linasema umuhimu wa nguvu ya maombi katika kukusaidia kushinda nguvu ya upinzani. Nilikwambia shetani anapingana na mwanadamu kimwili, anapingana na mwanadamu kiroho, kwa sababu binadamu aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, akapewa na mamlaka ya kumiliki na kutawala. Kwa hiyo shetani siku zote anachokifanya ni kuzuia lile kusudi la Mungu lisitokee ndani ya binadamu. Amen. Amen. Na mimi nakwambia kaka, Bwana asingeingilia kati, mwisho wa yote wangesema ana kansa ya koo. Wangesema ana kansa ya koo. Niliwahi kuhudumia binti mmoja, alikuwa na vidonda vya tumbo vikisala mpaka akalazwe awekewe na drip. Smart girl mzuri, anafanya kazi kwenye ofisi nzuri kabisa, ana hela kwa sababu amesoma, hana amani na maisha. Akichumbiwa aniambia, mama, tukianza process kwa ajili ya kufikia hatima ya kuoana, kila siku, yani kila aliyenichumbia hiki kilitokea, ninaota tuko kwenye gari na yule kaka, tunafika mahali anatokea nyoka mbele ya kioo, anataka kumgonga yule kaka. Anapotaka kumgonga yule kaka, tunaanza kukimbizana, ananiacha mimi, anamkimbiza yule kaka. Nikiamka kesho, yule kaka ananipigia simu, kuanzia leo sina mpango na wewe, endelea na mambo yako. Uhusiano umeisha. Umeshapita mara ngapi kwenye eneo kama hilo? Yule dada akaniambia, nimefika mahali mama, nikaamua nizae tu sasa, maana nimechoka, lakini nina vidonda vya tumbo, huwaga vikiwaka watatafutana. Tuliingia kuomba, likalipuka lijini, linasema hey, mke wangu mrembo. Yule dada unajua alikuwa anafanya kazi ofisi nzuri, avae kiatu kama hiki, anavaa nguo smart, lakini lazima avae flat. Kuna watu hawezagi kuvaa viatu virefu afu wanafikiri ni kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo viatu virefu vitengenezwa kwa ajili ya kina nani? Wewe unakuja kanisani umevaa ndala. Tutanie kabisa. Mdada anaenda amevaa suti ya 70,000 ya laki, chini amevaa flat kabisa, ya chini, hawezi kuvaa kiatu kirefu. Nilisema hivi, shetani anaweza kakufanya ukaishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Haleluya. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Tulipoingia kuomba, pepo linasema, nani anayetaka kuvunja ndoa yangu? Huyu mke wangu mrembo. Nikamwambia, umefanyaje? Yaani mimi ni joka, mkia uko miguuni, kichwa kiko kwenye utosi wake. Nikitaka kumtenga na mtu, ninatokea kwenye paji lake la uso, namfukuza yoyote ambaye sitaki awe karibu naye. Lakini mkia wangu uko miguuni kwake, hawezi kuvaa kiatu kirefu wala cha kufunika, lazima nimkabe miguu. Kumbuka kiwiliwili changu kiko ndani ya tumbo lake, ndio maana nimempa vidonda vya tumbo. Watu wangapi leo wanapita kwenye mateso kama haya? Ujue ulimwengu wa roho, uishi salama duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lile lijoka likaniambia, saa hii nilikuwa najiandaa kugeuza vidonda vya tumbo iwe kansa. Maana kipindi hicho ameenda kliniki hospitali, wakamwambia tunaomba uende Ocean Road Kwa vipimo zaidi, kwamba wameshaanza kuhisi inawezekana ni kansa ya utumbo. Kwa hiyo wanamwambia aende Ocean Road kwa vipimo zaidi. Ndio nikakutana naye tukaomba, mzima mpaka leo. Kwa hiyo kaka asingekutana na neema. Uwe na uhakika shetani ambaye ndiye anatengeneza miundombinu ya maisha ya watu angeigeuza ile akasema ana kansa ya koo. Kumbuka koo lilishaanza kubana, hawezi tena kumeza. Fahamu umuhimu wa nguvu ya maombi kwa ajili ya kukusaidia juu ya mambo mengi yaliyoko juu ya maisha yako. Na jana tuliangalia kwa habari ya walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa shetani. Nilikwambia shetani hajawahi kushinda kamwe, hata siku moja hajawahi kushinda, na hawezi kushinda juu ya mwanadamu ambaye ameamua kujiambatanisha na Mungu. Yaani sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haijalishi. Yaani kuna mtu hapa ninaongea anasema hili la kwangu ni gumu sana. Gumu kwako. Kristo asifiwe. Gumu kwako kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lakini kwa Baba tunayemwita mzee wa siku, hakuna jambo gumu linalomshinda kufanya. Ni ufahamu wako tu na mtazamo wako, unaliangaliaje hilo jambo. Israeli walipoyatazama maji ya bahari ya Shamu wakaona maji. Yawezekana na wewe unatazama maji, lakini Musa alipoitazama bahari aliona barabara. Alipoona barabara, Bwana akafanya njia pasipo na njia. Jioni ya leo nataka nikufundishe kidogo tu kwa dakika chache, afu twende tukadunde miungu leo. Mwambie jirani yako leo ni siku ya kupiga, na ni lazima tupige mpaka kieleweke. Mwambie jirani yako leo utapiga. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili. Amen. Amen. Fahamu jinsi ya kuangusha ngome zinazosimama kupingana na maisha yako. Kristo apewe sifa. Hiyo ndo kichwa ya leo. Fahamu jinsi ya kuangusha ngome inayosimama kupingana na maisha yako. Wafalme wa Pili sura ya 5. Afu nafikiri nitasoma mstari huu tu, mingine nitakupa utaenda kusoma nyumbani. Andika kabisa kabla sijasoma. Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka Roho Mtakatifu atakaposema basi. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 31 kuanzia mstari wa kwanza utaenda kusoma kwa wakati wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 4 na kuendelea. Kutoka sura ya 34 mstari wa 11 hata wa 13. Kristo apewe sifa. Narudia. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Haleluya. Kristo asifiwe. Alafu nikakwambia mstari gani? Mambo ya Nyakati. Nyakati ya Pili sura ya 31. Bwana asifiwe. Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa kwanza na kuendelea. Alafu Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Kutoka 34 kuanzia mstari wa 10, wa 11 hapo na kuendelea. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Alafu Wafalme wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 14.
Si nimeenda taratibu, umeshaandika mistari yote. Kabla sijasoma Wafalme, ngoja nikusomee kwanza Kutoka sura ya 34 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 17. Biblia inasema, akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Mstari wa 11, liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanani na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Mstari wa 13, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Narudia kusoma mstari wa 13. Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kutoa sadaka na hivyo na hivyo na hivyo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Habari hii alikuwa anaambiwa Musa kwa ajili ya safari ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka kila kitu kina vigezo na masharti. Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri, akawaahidi kwamba nitawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Haleluya. Akasema ninawapeleka Kanani, kuna Wahivi, kuna Wahiti, kuna Wayebusi, kuna Waamori. Mahali hapa Mungu anasema ukifika usifanye agano nao, lakini utazibomoa madhabahu zao, maana ninakwenda kukutoa kwenye mikono ya Muhivi, ninakwenda kukutoa kwenye mkono wa Myebusi, ninakwenda kukutoa kwenye mkono wa Mkanani. Jambo kubwa unalotakiwa kulifanya ukifika kwenye mji wa Mkanani, hakikisha umebomoa madhabahu zao, umekata ashera zao, umevunja nguzo zao. Kristo apewe sifa. Katikati ya koo tulizotoka kuna madhabahu zilijengwa zikatolewa na sadaka ili itumiliki na kututawala. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu nilikuwa namhudumia hapa, wakati tunaendelea na huduma akazima. Baadaye nikamuuliza, fulani fulani, uko wapi? Niko kwetu. Unafanya nini? Niko na bibi. Baba na mama wamesimama pembeni, lakini mbona mimi ni mtoto mchanga? Mtoto mchanga, na kitovu changu nakiona kabisa hakija katika. Bibi anataka kuninyanyua anikalishe kwenye kigoda. Unajua tukiongea namna hii unaweza ukafikiri kwamba ni story fulani. Bwana asifiwe. Bomoa hicho kigoda. Mtoto sasa mimi siwezi kubomoa. Nikamwambia na kuitia jeshi la malaika na nguvu ya Yesu ishuke ikusaidie kutoka. Hii kesi imetokea hapa hapa. Kaka kaanza kupigana, kuvunja madhabahu ya bibi.
Anasema mtumishi, mbona mimi na kitovu changu hakijakatika? Sasa fikiria kwenye ulimwengu wa roho, tulisoma kwenye kitabu cha Ezekiel kwamba na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Na nilikwambia hivi, unaweza kukatwa kitovu cha damu na nyama, na kitovu chako cha ulimwengu wa kiroho kikawa bado kimeshikiliwa na agano la kwenu. Kuna vitu utakwama, havitaenda. Kristo apewe sifa. Mungu anawaambia Israeli, nimewatoa Misri na wapeleka Kanani. Mkifika kwa Wahiti, vunja madhabahu za Wahiti. Kwa nini? Nataka kuwapa kuimiliki hiyo nchi. Wakati mwingine tumeshirikishwa madhabahu za watu pasipo wenyewe kujua. Niliwahi kuambia mahali nikasema, hakuna agano baya ambalo limewaungamanisha watu kwenye madhabahu mbalimbali ambazo wala sio za kwao, kwa sababu ya kachakula tu, kachakula. Kwa mfano Israeli waliambiwa kabisa wakifika wabomoe madhabahu za wale watu. Lakini ngoja nikusomea kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 25. Sijui kama nitasoma kwenye kitabu kile cha Wafalme kweli. Mungu anisaidie. Kitabu cha Hesabu sura ya 25. Mungu anawaambia vunjeni madhabahu zao, kateni nguzo zao, haribuni ashera zao. Leo binadamu wengi tunateswa kwa sababu ya maagano ambayo wakati mwingine tuliyaingia kwa kujua na kwa kutokujua. Mahali unapotakiwa kuvunja madhabahu, wewe unajiungamanisha na hizo madhabahu. Biblia inasema hivi, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Wangapi walikuwepo siku nilipofundisha somo la sadaka? Hii inaweza ikakusaidia sana kuelewa kitu nilichokuwa ninakifundisha. Biblia inasema Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula. Kumbuka wanaosemwa ni taifa la Israeli. Walioandaa sadaka ni kabila la Moabu, ambako Mungu aliwaambia mkifika kwa hao watu zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, zikateni ashera zao. Badala ya kuvunja madhabahu, wao wakashiriki ibada yao, wakashiriki na sadaka yao. Nilifundisha kwa kipana sana kuhusu sadaka. Kristo apewe sifa. Biblia inasema wakaisujudu hiyo miungu yao. Kwa mfano, unakuta mtu ameandaa party, afu ile party haina kichwa, haina miguu. Anawaalika watu waende wakale chakula. Be careful na hiyo sherehe. Kuwa makini na hiyo sherehe. Utauza nafsi kwa kusujudia miungu ya watu. Maana kuna watu wanatoa sadaka. Niliwahi kuhudumia kijana mmoja. Alikuwa hawezi kusogeza jambo lolote. Amefika la saba akafeli. Wazazi wakampa mtaji, akafungua duka, halisogei. Nakumbuka akaja tumfanyie huduma. Ghafla pepo likalipuka. Pepo linasema huyu ni wa kwangu. Kwa nini?
Nimemshikilia kwa sadaka ya mtu. Mtu gani? We ni nani kwa? Mi ni fulani, fanya biashara mmoja mkubwa kabisa. Ehe. Kwa hiyo nafsi inayoongea humu ndani ni ya kwako, ndio. Umeingiaje kwa huyu mtoto? Tulitoa sadaka kwetu kwa sababu tulikuwa tunatafuta nafsi za watu za kutusaidia kufanya biashara. Kwa hiyo mkafanyaje? Tukaua mtoto ambaye alikuwa anasoma darasa moja na yeye kwa kumtoa sadaka. Kwa hiyo darasa lao akiwa darasa la 5 likakusanywa likapelekwa msibani kwa sababu mwanafunzi mwenzao amefariki. Wewe, sio kila msiba ni msiba. Unanielewa? Sio kila msiba unaouona ukasema ni msiba. Kuna mahali unatakiwa kuvunja madhabahu ya mtu. Kwa hiyo dogo walivyopelekwa msibani akapewa maji tena ya chupa akanywa. Alipokunywa akauza nafsi. Kwa hiyo nafsi ikashikiliwa kwenye biashara za watu. Huwezi kufaulu. Kila utakachofanya kitakwama, hakiwezi kwenda. Mtoto anasema, mama, natamani sana niwe mwombaji, naichukia dhambi ya uzinzi, lakini nashindwa kushinda dhambi ya uzinzi. Kila nikijitahidi kukwepa najikuta nimeshaingia kwenye uzinzi. Fikiria ameokoka. Hivi kuna mbingu hapo? Kristo apewe sifa. Tukapambana kumfungua yule mtoto, leo ana maduka mawili ya kwake. Haleluya. Israeli walipofanya ushirika na watu wa Moabu, Biblia inasema wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Kwa kuna jambo linaweza likafanyika kwenye maisha ya mtu likaibua hasira ya Mungu. Na kuna jambo lilifanyika kwenu, kwenye madhabahu ya kwenu, na hakuna aliyesimama kuvunja hiyo madhabahu. Lakini je, umeshajiungamanisha kwenye maagano mangapi? Wakati mwingine peke yako mwenyewe ulienda kwa mganga, ukawekwa kwenye kigoda, ukachanjwa na chale, kimsingi ukajiungamanisha na madhabahu ya kishetani. Nawaambiaga hivi, hakuna mganga asiyeroga. Kristo apewe sifa. Hakuna mganga asiyekuwa mchawi. Waganga wote ndio wanaowapeleka watu kuzimu. Akikuchanja chale, anachukua damu yako anaipeleka kuzimu, anakusajili, unakuwa uhalali wa kuzimu. Jaribu kuomba kama hiyo madhabahu haijavunjwa, huwezi kuomba. Mungu anawaambia Israeli, bomoeni madhabahu za Wakanani, bomoeni madhabahu za Moabu, bomoeni madhabahu za Wahiti, za Wahivi, za Wayebusi. Halafu mkishamaliza kuzibomoa, Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mimi Mungu nitatembea na ninyi, lakini ili nitembee na ninyi, msifanye urafiki pamoja na wao. Kuna watu wako hapa, wakiambiwa kuna tambiko, anasema hivi, ili nisiwakosee, ngoja tu nikashiriki. Kwa anaogopa kuwakosea wanadamu, yuko tayari kumkosea Mungu, anaendelea kufanya urafiki. Mungu anasema tena msifanye urafiki pamoja na wao, kwa sababu mimi jina langu ninaitwa Mungu mwenye wivu.
Wivu wa Bwana ndio unaotesa maisha ya watu wengi, kwa sababu mzimu ukikaa ndani yako, Mungu anainua wivu, anakaa pembeni. Mungu akikaa pembeni, uwe na uhakika miungu itashughulika na maisha yako. Lakini leo natamani tukabomoe madhabahu yoyote iliyosimama kwako, tukakate Ashera yoyote yenye uhalali na wewe. Haijalishi ni nguzo za ukoo wa kwenu, haijalishi ni makuhani wa ukoo wa kwenu walioambiwa kwamba watahakikisha wanaishikilia hiyo madhabahu ili iendelee kupumua. Sikiliza nikwambie, mamlaka tulio nayo, hakuna mzimu unaweza ukasimama mbele yako. Unaweza kupindua hizo madhabahu na Mungu akaingilia kati, akasimama upande wako, akakutetea, ukayavusha mambo. Wewe ni moto ulao, maana anayekaa ndani yako anaitwa moto ulao. Wewe ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, maana anayekaa ndani yako anaitwa nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Wewe ni upanga ukatao kuwili, maana aliyeko ndani yako anaitwa upanga. Mwambie jirani yako, usijidharau, unaweza kuyabadilisha mambo. Yaani usifike mahali ukasema kwa kweli kwangu yameshindikana. Nini kweli yameshindikana kwako? Kwenye jina la Yesu hakuna kilichoshindikana. Mpe kazi leo. Nataka leo tukahukumu juu ya kila miungu yenye haki na sheria kwa watu. Na damu ya Yesu inatupa mamlaka ya kutamka hukumu kwa kila mungu ambaye yuko kinyume na Mungu, anavuruga, analeta upinzani. Saa unatakiwa kusogea, miungu inasema huwezi kwenda, wewe ni wa kwetu. No, Yesu Kristo aingilie kati akahukumu juu ya hiyo miungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Jifunze kutokufanya urafiki na ibada za shetani. Amen. Amen. Lakini damu ya Yesu iwaokoayo wanadamu wote inanena mema kuliko sadaka yoyote iliyowahi kutolewa. Haijalishi ni sadaka ya binadamu, haijalishi ni sadaka ya wanyama, haijalishi ni sadaka ya ndege, haijalishi ni unga na mafuta, haijalishi ulikula vyakula, aishivyo Mungu wa Israeli leo. Yaani labda hujaamua. Simama juu kwa miguu yako tukaombe. Umenifundisha kukata Ashera.
Umenifundisha kukata Ashera.
Umenifundisha kukata hizo nguzo kwa jina la Yesu.
Umenifundisha kukata hizo nguzo kwa jina la Yesu.
Siku ya leo umenifundisha ya kwamba walichagua miungu mipya, ndipo ilikuwepo vita malangoni.
Siku ya leo umenifundisha ya kwamba walichagua miungu mipya, ndipo ilikuwepo vita malangoni.
Jioni ya leo Kristo, nimekuchagua wewe.
Jioni ya leo Kristo, nimekuchagua wewe.
Hivyo basi ninaita malaika wa vita kwenye lango wanisaidie ili kupambana na hiyo madhabahu na hizo nguzo na hizo Ashera.
Hivyo basi ninaita malaika wa vita kwenye lango wanisaidie ili kupambana na hiyo madhabahu na hizo nguzo na hizo Ashera.
Ndani yangu liko jina lipitalo majina yote, limekaa kwangu.
Ndani yangu liko jina lipitalo majina yote, limekaa kwangu.
Ndani yangu iko mamlaka iliyofichwa katika ulimwengu wa roho inayoweza kushindana na sisi.
Ndani yangu iko mamlaka iliyofichwa katika ulimwengu wa roho inayoweza pasua, navunja, navunja, napindua hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
Ninakwenda katika ulimwengu wa roho kwenye mibuyu ya kwetu, ninapasua hiyo ibada ya kwenye mibuyu, ninavunja hiyo madhabahu.
Ninapindua, ninapasua hizo madhabahu, napasua katika jina la Yesu.
Pasua hizo madhabahu, pasua hizo madhabahu, pasua hizo madhabahu, pasua madhabahu za upinzani, pasua madhabahu za upinzani, vunja hizo madhabahu za upinzani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Navunja, napasua, navunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napindua, napindua, napindua hivyo vitu vya enzi vya shetani kwa jina la Yesu.
Piga, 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 vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
Napasua, napasua, navunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja, napasua kwa jina la Yesu.
Madhabahu za ukoo.